Mimi nasemaje? Yule anamlaumu yule, tofauti. Wao wenyewe ndio viongozi. Wakae watafakari. Hawa imekuwaje wanatupiga piga kila siku, uwezo au kitu gani? Unajua siku kuna kitu kimoja mimi nikwambie, Simba hawana imani. Sisi Elis alituambia mwaka huu tukikosa ubingwa niulize mimi, na alileta watu, sio vijitu kwa Simba, alileta watu. Umeona hiyo? Matokeo yake tukaukosa, akasema tulieni. Tukatulia. Mwaka uliofuata ndio mpaka leo, ndio mpaka leo. Mwaka uliofuata ndio mpaka leo. Hajaugusa ubingwa yule bwana na wala hajatufunga mpaka leo hii. Sasa hawa ndugu zetu hawakawii kutafakari. Na yule kocha sidhani kama Christmas atawahi yule. Mimi nakwambia hivyo hivyo, mimi nawajua Simba.
Krismasi
Sijui kama atawahi.
kocha wa viwango yule.
Ndio nakwambia yule kocha wa viwango, lakini tuangalie kwanza kesho. Tuangalie kwanza kesho. Kesho akipigwa Simba yule kocha anatoa, anapewa mabegi yake anaondoka.
Hebu tumuulize mzee Mtitu.
Naam.
Unamsikia mzee Chembela? Kwanza shikamoo.
Marhaba, salama.
Salamu, unamsikia mzee Chembela?
Nimemsikia.
Anakwambia afiki Krismasi.
Kipato kina majivuno.
Kipato leta majivuno.
Chembela alishawahi kuikataa timu hapa, akasema sitaki tena kuzungumzia mpira mimi. Miaka 4 ile mfululizo. Kwa hiyo leo anapata anasahau. Si umenielewa? Leo anapata anasahau, kama kumbe kuna kuaga kupata mtu unajivuna, lakini ukikosa mtu unalalamika. Sasa ni wajibu wake kusema kwamba injinia alituambia hivi, alituambia hivi, lakini alishawahi kumkataa hapa kwamba yule mtoto mdogo tutasumbuka tu hapa hapa, lakini leo amemwamini. Kwa hivyo kupata bwana, hata mimi nikipata fedha sawa sawa, najivuna. Hata hapa huwezi kuniona mara kwa mara, huwezi kuniona. Wewe ukitaka kumjua mtu mwendo wake afanikiwe, au tabia zake afanikiwe. Akishafanikiwa tu basi hata mwendo anabadilika. Yaani kutembea kule kunabadilika. Kama ilikuwa anatembea kwa kunyoosha hivi, basi atarudisha bega moja chini ili aonekane kwamba yeye pengine mtemi pale mtaani na nini hivyo.
Tutoke huko, kauli ya Magori umeisikia vizuri na kwako unaitolea mtazamo gani?
Kauli ya Magoli sikuisikia kwa redio, ila nimeiona kwenye mtandao. Unajua pale wakati mwingine ndo pale unapoambiwa kwamba ukiwa na hasira usizungumze kitu, na ukiwa na furaha usizungumze kitu haraka. Kaa kwanza ufanye tafakari. Sasa mi niwaombe tu viongozi wangu, kweli kufungwa kunauma. Mimi desturi yangu, juzi baada ya kumalizika mpira ule, sawa, kwanza mimi mpirani sikwenda ujue,
Aha, uliogopa?
yaani mpaka saa 7 mpira ikawa umejijia vibaya sana.
Kila ukichungulia unaona leo hautoki.
Na hapa muda wote asubuhi nilikuwa na nia ya kwenda, lakini ilipofika saa 7 nikaona hapana, huu mpira leo siwezi kwenda.
Ukachungulia. Unafungwa.
Nilikuja hapa nilikutana na Dosa hapa. Nilipokutana na Dosa hapa, amepanda gari hapa, ananiambia vipi uendi? Nikamwambia hapana, siendi. Hapa hapa. Si umenielewa? Kwa hiyo mi mara nyingine nakuwaga na wahai.
Mambo ya ilhamu hayo.
Mambo ya ilhamu nuni hiyo. Nilipoona kwamba huu mpira kwangu haupo kichwani, basi muda ule ule nikaghairi. Kwa hivyo mimi bwana, baada ya kuona ile comment yake nikasikitika kidogo.
Kwa nini usikitike?
Kwa sababu ndio yale ninayosema, unapokuwa na hasira usikomenti kitu. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa naangalia kwenye magrupu nasoma watu wanavyokwenda na mihemko, nikaacha, sikujibu hata neno moja mpaka leo. Hivyo ndivyo ninavyokuaga mimi. Kwanza ukae utulie, uangalie tatizo nini, alafu yeye ndio bosi, ndio kiongozi. Hutakiwi kukurupuka kuanza kushutumu. Kama kushutumu sio unatoa live kwenye vyombo.
Unamwataki mtu.
Si umenielewa?
Fahamu.
Kwa hiyo viongozi wetu mara nyingi kufungwa kweli kunauma, lakini waangalie tatizo lilikuwa wapi ndio maana tukafungwa. Kweli wamejitahidi, wametafuta timu nzuri, Na timu inakokwenda ni timu bora na imeonekana kwa sababu ilifikia Yanga tunaanza mechi wao hata kwa maelezo ya kocha wao Gamondi anasema kwanza nilianza kuwaheshimu Simba. Sasa wewe kwa kuangalia, na akasema kwamba timu niliyocheza naye kwenye ngao sio hii.
Maana mnazidi kuimprove.
Ehe, kwa hiyo hapo unakuja ukuta kuna kitu. Sasa nikirudi kwa kiongozi wangu ama viongozi wangu, wasiwe wanapenda kuzungumza maneno hadharani. Tunazo sehemu zetu za kuzungumza, ama wao wanao wale watu wakae nao wawashutumu humo, sio kuanza kuzungumza kwenye mitandao. Si umenielewa?
Fahamu.
Inasumbua kidogo. Watu wanaona make katika yale majibu mle nikamwona mtu mmoja anaitwa Ibrahim Masudi Maestro, akamwambia kaka, imekuwaje? Katika kumjibu pale, kaka imekuwaje? Au watu wameiba simu yako ndo wanazungumza haya? Sasa pale tayari kwa waandishi tayari umeshatengeneza mjadala, wanakuchokonoa na utasema. Akasema sizungumzi leo lakini nitasema.
Kuna ile kauli ambayo wakati Mangungu anatoka uwanjani, waandishi wa habari walimpelekea mic akasema leo sijisikii kuongea. Lakini kuna akasema wewe ni mwandishi gani unauliza swali mjinga nini? Watu wakanukuu kama tu kwako naizungumziaje.
Da, ndio hilo nilokuambia kwamba unapokuwa na, yani kinapotokea kitu, hata msiba unapotokea, labda umefiwa na mwanao au mkeo au babako au mamako, usianze kutia kufuru pale ya kusema mimi sasa nitafanyaje, ndio nilikuwa namtegemea yule, sio Mungu. Si umenielewa? Kwa hiyo pale utaonekana wewe unakufuru. Baada ya siku mbili tatu umekaa sawa. Sasa inabidi ujiulize kwamba siku ile nilivyokuwa nayasema yale yote nayakumbuka. Kwa hiyo ndio maana nikasema viongozi wetu wanapokuwa wanapatwa na hivi vyombo, wasiwe wana hasira ya kuzungumza, wawe kidogo watulize munkari. Hata ukimwambia kwamba bwana mimi sina cha kuzungumza, kama alivyofanya Ahmed Ally. Ahmed Ally mmemfuata ama mmempigia simu hakupokea, si umeelewa? Sasa ule ndio ujasiri, sitaki kuzungumza basi. Lakini ukikurupuka tu ukianza kulizungumza ndio unakuja kujikuta unakosea. Mara nyingi tukizungumza sisi wanatuambia sisi tunawatukana kwenye mitandao, si umeelewa?
Uelewa?
Tukizungumza sisi huku vitu kama vile wanatuambia nyinyi mnatutukana, kwa nini unanitukana? Lakini sasa wanazungumza wao na nyinyi ndio mmewapata kwenye hizo hayo mahojiano kwamba akasemaje? Kasema mjinga, anamwambia mwandishi. Basi
Tukitoka huko, kocha Fadlu Davids amesema kuwa dirisha dogo anahitaji kuboreshewa kikosi. Mmetoka kusajili na mkasema kikosi mnacho, ghafla bin vu swala la usajili linaingizwa kwenye dirisha dogo mapema mno.
usajili huwa hauishi mara moja, na hasa ukiangalia yeye ameikuta timu ameianza tena, na angalia wakati kwenye usajili ule wa dirisha kubwa, usajili ule wa dirisha kubwa tayari alishasema kwamba hapa nataka nafasi hii izibwe, ikazibwa na nani? Ateba, eh. Halafu wakati huo huo kuna mtu alikuwa anahitajika, amekushafanya nini? Elia Mpanzu. Kwa hiyo bado anaangalia nani na nani anaweza kufini kwenye nafasi hizi. Kwa hiyo mimi simlaumu na wala simuoni kwamba anasema vibaya. Nabi kocha wa Yanga, aliyekuwa kocha wa Yanga alikuwa anaitwa nani? Mimi najua Nasreddine Nabi.
Nasreddine Mohamed Nabi.
Nabi alipokuja nusu msimu, miezi 6 waliompa, akaangalia kikosi, watoto wengi wale kina Balinya, sijui kina nani kina nani, akaangalia ulipokwisha msimu ule akasema huyu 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 toa, nataka watu wengine. Ah bwana, hawa tumewaingiza msimu huu, asema ah, sitaki hawa, toa. Wakatoka wale wengine wa Nyarwanda wale wengine wa nani Waganda wengine hivyo wa Kongo, akawaondoa akaleta watu wake, ndio wakaja kina nani Makambo, wakaja Makambo hapana, kulikuwa na striker nani yule Mayele, akaja
Mayele. Yes, ndio kina Makapo hapo wakasajiliwa kina Makapo.
Makambo, Makambo alirudishwa, lakini kuna striker mmoja wa pembeni yule anakimbia kama swala, nani, Kisinda, umefahamu eh?
Kisila Mukoko Tonombe.
Ikabidi aongeze watu, akachomekea mle
Wakina Kalinyosi.
akaja akafaulu.
Si umenielewa? Akafaulu kwa kuishia pazuri. Na hakuishia hapo, akaja tena si timu amesajili yeye, lakini bado akaja tena akatimua tena. Toa huyu, toa huyu, toa huyu, akaja akaongeza. Kwa hivyo mwalimu sio kwamba eti anapokuwa na timu ameipata basi ndio iwe imeisha hiyo, hapana. Lazima kutakuwa na watu ambao hawakubali mfumo pengine ama mazingira ya nchi. Lazima wao waseme hawa hawatanisaidia, nimeshakaa nao miezi 6 au 3, lakini nawaona bado uwezo wao ndio ule ule. Kwa hiyo huyu na huyu na huyu toa, huyu na huyu niletee. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi simuoni kama ana matatizo au anakosa mwalimu. Tena mwalimu mimi naweza kusema kwa kipindi hichi, tukiacha Benchika si na nani, kwa kipindi hichi tangu kuondoka yule bwana Kishingo, hapa tumepata mwalimu.
Hapa
Mwalimu.
Chembela, mbona umeguna ghafla?
Nasemaje? Hao ndio kawaida yao. Alikuja yule Mbrazili hapo, alisema sasa hivi mtakoma, tumepata mwalimu mkubwa mzuri mwenye uwezo. Matokeo yake katikati wakamtimua kafeli. Au ni kawaida yao, wakikosea kujilaumu wenyewe. Umeona, ni sawa sana mtu kachukua hela mfuko huu kautia mfuko huu, umeona hapo anaitafuta ile hela iko wapi, kumbe yeye mwenyewe ndo kaibadilisha hapo. Sasa mimi nasemaje? Nakwambia tena, yule kocha kama atafika Christmas, basi inshallah Mwenyezi Mungu amembariki.
Huyu mzee ndo nasema, ndio maana nikasema hapa kwamba mara nyingi kipato huleta majivuno. Baada ya kuondoka katika klabu yake, baada ya kuondoka yule mkongo anaitwa nani? Aliyoko na Mungu sasa hivi, Mwinyi Zahera, Yanga akaja nani? Nani? Kabla ya Nabi kulikuwa na mtu alikuwepo.
Yule fupi.
Nani? Baada ya kuja Nabi ndio yeye akawa kocha msaidizi wa Nabi. Si umenielewa? Kakaa muda gani?
Kuja kaza kuja DJ.
Kamfukuza nani? Walimfukuza Simba.
Kuna DJ alikuja hapo.
Na hapo hapo bado kulikuwa na kocha mwingine. Hawa watu huko wananiambia alikuwa anaitwa DJ. Unajua huyu mzee huaga na kumbukumbu, kwa umri wake nadhani kumbukumbu kidogo zinampotea. Tulia. Tulia. Wewe umekushazungumza, tulia nikutengeneze. Si umenielewa? Alivyokuja Kaze kakaa nusu msimu akaondoka. Sawa, akaja Nabi. Nabi akakaa mwaka mmoja na nusu kaondoka, ndo akaja nani? Gamondi. Kwani Gamondi kasaini miaka mingapi? 6.
Nabi kaondoka sio kwa mabaya, kaondoka kwa mazuri.
Kuondoka kuna mabaya, kwani Kishingo kaondoka kwa mabaya?
DJ kwa mabaya. DJ kaweta.
Kishingo hakuondoka kwa mabaya, ndio maana nikasema kwamba Simba toka alipoondoka Kishingo,
DJ kaweta nyani DJ.
Na DJ alienda kwa mabaya.
toka alipoondoka Kishingo hatujapata kocha nayeona kidogo yuko sawa sawa kama huyu.
DJ kaweta nyani hapo.
Kwa sababu Kishingo tulimtoa daraja la chini
Kampandisha
tukampandisha na amekuja kupata jina kwetu.
jina.
Ameondoka Kishingo wakati timu iko kwenye hatua nzuri. Si umeelewa? Na sasa hivi Kishingo kumchukua katika Afrika Mashariki haipo.
Kwa nini?
Mzigo anaopewa
Fedha.
hey,
Mwingi.
hakuna Afrika Mashariki yote hakuna timu inaweza kumchukua Kishingo sasa hivi, hakuna.
Okay.
Hao watazungumza ushabiki tu. Yule sasa hivi sio kocha wa milioni 25 30, sio.
Ngapi labda?
Kuanzia 80 kwenda juu milioni kwa nchi yetu.
Laki 100 hiyo.
Si umeelewa? Kwa hivyo huyu mzee na huwa namkumbusha kumbusha kwa sababu huyu ni kakaangu. Kidogo yeye mwenzangu umri umepita tofauti na mimi. Sasa kuna vitu vingine nimkumbushe. Kocha anaweza kuwa akafanya vizuri mkamuondoa, kocha inaweza kuwa akafanya vibaya akaondoka mapema. Ndio maana nikatoa mfano wa Kaze. Kaze sio kwamba ilikuwa timu inafanya vibaya, lakini wakasema huyu bado daraja lake sio letu, toka.
Okay. Labda sasa kwa kumalizia kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Tanzania Prison.
Nasema Simba watulie, kwa sababu sasa hivi tumekushadondosha pointi 5, sare 1 na ya kufungwa 1.
Kufungwa
Tumekushadondosha pointi 5.
5.
Kwa hiyo
Sare moja wewe.
tusiwaangalie sana wapinzani hawa tulionao, tuangalie hata na zile timu zilizoko juu, kwa sababu kuna mjinga mmoja anashinda tu kila mechi.
Singida Black Star.
Yaani kila mechi anakwenda anapasua anaondoka.
Hatari.
Na pale kuna mtu mmoja aitwa Uchebe, kidevu chake kama huyo bwana kakaangu.
Alikuwa kwetu yule. Na ligi hii anajua.
Patrick au Semu.
Si umenielewa? Kwa hiyo Simba tutulie,
Safari ngumu.
tuwape, yani tuzidi kuwafariji wachezaji wetu. Nadhani juzi kuna wachezaji baadhi yao wamelia pale baada ya kupoteza ile mechi, machozi yaliwabubujika. Kwa hiyo unakuja ukuta lazima tuwafariji, tusiwe sisi sasa tunaanza kwenye mitandao kuanza kuzodoa zodoa wale wachezaji. Wale ndio wanajeshi wako mstari wa mbele. Turudi kwenye ubora wetu na nafasi yetu. Kwa hiyo hiyo ndio kubwa ambalo mimi nasisitiza kwa wanachama na mashabiki wa Simba wanaokwenda kwenye mechi hizo, wasiwe na manunguniko sana ya kusema kwamba midhalia hivi basi hatuna. Ligi bado ndo kwanza tumecheza mechi 6. Kwa hiyo bado tunaendelea, na tulikubaliana mara ya kwanza kwamba timu tulio nayo lazima tukubali kwa msimu huu kwa ubingwa itokee, lakini tunajaribu kutafuta timu tuivumilie. Sasa wasianze kelele na mihemko. Si umenielewa? Wasianze kelele na mihemko ya kusema mchezaji yule si, mwalimu pale ndo anajua huyu na huyu simtaki, huyu na huyu atacheza, huyu na huyu hivyo.
Mzee Chemela, labda kwa kumalizia mchezo wenu wa kesho dhidi ya JKT Tanzania.
Mimi ninachokwambia JKT anakufa. Umeona JKT babu anakufa. Kama ninavyoongeaga kila siku. Uwezo tunao, kama kashindwa huyu bwana mdogo wa Msimbazi JKT atawezaje? Alafu mimi kusema kwangu kwamba kocha yule hatomaliza Simba ni kawaida. Angalia kiongozi mkubwa kufungwa goli moja yule mtoto jana juzi kishaanza kusema ovyo. Na walikuwa wanamuita nani Spider. Yule kishaanza kusema sema ovyo. Kwa hiyo hiyo sio kawaida yao kufukuza watu. Wanamsifu alafu baadaye wanamtoa. Alikuwa anaitwa Spider yule. Umeona? Lakini kafanya mistake juzi. Yule kiongozi mkubwa sana Christian Magoli anazungumza maneno kama yale ya kitoto yale. Yale wanastahili wazungumza Simba Magoli wa mitaani. Au na yeye ndio kisha kwa Simba Magoli. Hilo mimi nalizungumza japo kwa wewe ananitoa akili. Lakini kuna vitu vingine anavisahau. Kaviongea mwenyewe sasa hivi hapa. Yule kiongozi mkubwa hastahili kuongea vile, sina na nini. Sasa kwani huyo kocha huwa anafukuzwaga na wanachama hao? Sasa anafukuzwa na viongozi. Ndio maana nikakwambia kama atamaliza Christmas basi inshallah Mwenyezi Mungu anajua, kwa sababu nawajua kawaida yao. Umeona? Kwa sababu yule bwana mdogo ana mkataba lazima aanze yule goalkeeper. Lakini vinginevyo asingedaka kesho.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa kumalizia kabisa, labda nimkumbushe mzee wangu, kakangu huyo. Labda nasahau. Hebu katika suala la makocha kufukuzwa, turudi upande mwingine. Azam sasa hivi wana makocha wangapi waliowafukuza kwa msimu huu?
Wengi, wengi, wengi.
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 Wajuzi hakufungwa na Yanga. Huyu anasema wamefungwa na Yanga. Wajuzi hakufungwa na Yanga.
Alifungwa na Alifungwa na nani kufukuza kocha?
Sijui umeelewa.
Bado kwa sababu ya nani? Ya kwanza ya Yanga, lakini ya pili kwa sababu ya nani?
Ya shirikisho Afrika.
Ndio, lakini mwanzo alifungwa na nani?
Ya Afrika ikaja kumtongea nyingine, iliyokuja kumtongea nyingine tulipomfunga sisi kwenye ligi.
Alifungwa na nani?
Sijui umeelewa?
Ndio.
Ndio wakaona huyu bago hamna kocha humu na mwenzie. Kwa hiyo kufukuzwa kocha, bana mimi huyo sitaki huyo kakaangu bana sitaki kumzungumza.
Imani, uwe na imani. Mimi naingilia, uwe na imani.
Anaweza kunambia alafu bana wetu tusisalimiane.
Sikiza nikwambie, imani ndio inatakiwa. Sasa hivi mwenyewe kamkosoa Christian Magoli huyu. Si sasa hivi hapa?
Mimi sijamkosoa, nimemtahadharisha.
Au kamkosoaje? Si ndio kumkosoa huko? Kumtahadharisha ndio kumkosoa. Yule kiongozi wa juu unamtahadharisha vipi?
Shukrani.
Wewe unajua? Wewe umekwama.